Kwa miaka ya hivi karibuni, tatizo la ukosefu ama upungufu wa nguvu za kiume limekuwa likisumbua wanaume wengi sana, ambapo wengi wamekuwa hawawezi kudumu kwenye tendo kwa muda mrefu, huku wengine mishipa yao ikiwa imelegea. Na zipo sababu kadha wa kadha ambazo zinaweza kusababisha tatizo hili, huku miongoni mwa sababu hizo kubwa ikiwa ni punyeto ambayo imekuwa ikiwatesa vijana wengi kwa siku za hivi karibuni, ambao wengi wamekuwa wakipiga kwa muda mrefu, na madhara yake ni kwamba mara baada ya kupiga kwa muda mrefu mtu atapoteza kujiamini, lakini pia misuli ya uume wake hulegea na hivyo kumfanya kuwa hawezi kustahimili tendo na kukaa kwa muda mrefu. Lakini kitu kingine pia ambacho kinapelekea ni msongo wa mawazo. Pindi ambapo unakuwa na msongo wa mawazo, mwili wako pamoja na ubongo wako utendaji kazi wake huo unabadilika na kuwa kitofauti. Maana yake utendaji wote utakuwa uko chini zaidi ukilinganisha na vile ambavyo kichwa chako kitakuwa kiko sawa. Kwa hiyo unapokuwa na msongo wa mawazo, hata utendaji wa katika sehemu zako kule kidogo zinakuwa haziko sawa. Lakini ukiachana na hivyo, pia ukienda kwenye sababu nyingine ni kufanya kazi ngumu. Watu wanaofanya kazi ngumu sana na kuchoka sana siku zote, akili yao inakuwa ni kama vile haipo, wanashindwa kufocus muda mwingi, mwili unakuwa umechoka, kwa wanashindwa kufocus muda mrefu na tendo. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya sababu chache, lakini pia yapo magonjwa ambayo mtu akiugua kwa muda mrefu pia kuna namna mwili wake unashindwa kupokea baadhi ya hisia kama hizo, na mwisho wa siku anajikuta hawezi kukaa kwenye tendo kwa muda mrefu. Lakini hizi sasa sababu zote, tatizo lake linavyokuwa likitokea, mwisho wa siku ni kitu gani ambacho kinaweza kikalitibu? Kwa mfano tukianza na tatizo moja moja, kwa wewe mtu ambaye unakuwa ukichoka sana, wewe mtu ambaye unakuwa na msongo wa mawazo, jitahidi kuondoa msongo wa mawazo, jiweke vizuri, jitahidi kuweka akili yako katika namna ambayo inakuwa sawa, kwa sababu hata katika tendo mambo yote huwa yanaanzia kichwani. Kichwani kwako ukiwa sawa, unajiamini vizuri, basi una uwezo wa kufanya vizuri kabisa. Lakini kwa mtu ambaye anakuwa na matatizo sasa hayo ya kupiga nini hizo masturbation, yeye kwa upande wake inabidi aongeze kujiamini na aache hicho kitu, kisha aanze kuzingatia kufanya mazoezi, kwa sababu mazoezi yatamsaidia kuweza kurudisha uimara wake kwa kiasi kikubwa, lakini pia yataweza kusababisha sehemu kubwa ya damu kuwa ikizunguka katika sehemu kubwa ya mwili wake, pamoja na hata damu kuweza kufika miguuni, kwa sababu kwa asilimia kubwa kinachofanya mzigo usisimame vizuri ni kwa sababu pia, ama usimame kwa muda mrefu, kwa sababu pia damu inakuwa haifiki vizuri katika maeneo ya miguu. Kwa hiyo hakikisha unafanya mazoezi vizuri, kama ni kutembea basi unatenga kwa wiki labda, au kwa kila siku utakuwa unatembea kilomita kadhaa au mita kadhaa, au unafanya mazoezi ya namna fulani ambayo yataufanya mwili wako uwe fresh kabisa na wewe mwenyewe uweze kuwa sawa kwenye hali nzuri ambayo itakufanya sasa uweze kustahimili kuanzia tendo mwanzo mpaka mwisho na kwenda zaidi ya mara moja. Lakini pia sio mbaya kama unaona umekuwa umeathirika sana, ukafika kuweza kupata baadhi ya dawa za kiasili ambazo zitakufanya wewe uweze kutibu kabisa tatizo lako, na ile misuli yako kama imelegea basi iweze kukaza na iweze kuwa na ufanisi mkubwa sana katika utendaji wa tendo hilo, kwa sababu siku hizi watu wengi wamekuwa wakilia sana, watu wengi wamekuwa wakiachwa sana, watu wengi wamekuwa wakisalitiwa sana kwenye ndoa zao kwa sababu ya kuweza kutokuwa imara katika tendo, ambapo tendo ndo kama tunasema ile kama msingi mkubwa wa ndoa. Kwa hiyo kama utakuwa umeukosa huo msingi, basi kuachwa kwako inakuwa ni swala la kugusa tu. Kwa hiyo hakikisha unazingatia kufanya mazoezi, unajiamini, lakini pia kama utaona inakubidi basi chukua kabisa dawa za kiasili ili uweze kutibu kabisa tatizo hilo. Lakini kwa wewe ambaye una msongo wa mawazo, kwa wewe ambaye unachoka, tafuta muda mwingi wa kupumzika, fanya vitu vitakavyokufanya ubongo wako uwe fresh, lakini pia fanya mazoezi. Kwa tena kwa wewe ambao unapiga punyeto, hakikisha ukifanya mazoezi muda mwingi, basi ubongo wako hata kichwa chako kinakuwa muda mwingi umechoka. Ukichoka utakuwa ukiwaza zaidi kulala kuliko kufanya hicho kitu. Lakini pia jiweke mbali na hizo picha ambazo zinakufanya wewe uweze kufanya hicho kitu. Kwa hiyo ni swala la wewe tu kujiweka sawa kichwani, ili pia katika sehemu nyingine za mwili ziweze kuwa sawa sawa sawa. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo wewe mwenyewe unaweza ukashughulika na tatizo lako la upungufu wa hiyo nguvu za kiume, na wewe mwenyewe ukaja kuwa sawa pasipo hata kuanza kwenda kwa madaktari wa vichocholoni huko ambao wanabandika mabango kwenye nguzo mtaani, kisha wanakuja kukupiga pesa nyingi sana, lakini Mwisho wa siku unakuwa haujapona wala haujawa sawa. Kwa hiyo zingatia hayo yote yote yote. Lakini pia kwa wewe ambaye unafuatilia hii hapa sasa hivi, basi hakikisha una subscribe hapo kwenye channel yetu, lakini pia una share na washikaji mbalimbali na wenyewe pia waweze kupata sehemu ya story hizi ili waweze kujifunza mambo mengi.